Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu nawaita, Tanzania inaingia kwenye giza. Giza nalolimaanisha ni kwamba Watanzania amkeni. Amkeni kwa sababu mshangazi wa Mpemba sijui Mzanzibari anaenda kuharibu nchi mara mia ya jinsi mlivyotarajia. Nikimaanisha iko hivi, wizara yake itakavyokuwa iko hivi. Tulia Ackson alokuwa speaker, ambapo alistaafishwa na kuambia sishiriki tena kwenye swala la uspika wa bunge. Mnajua yule anaenda kwa nani? Jibu hamlijui, right? Ila ni kwamba Tulia ndiye anaenda kuwa waziri mkuu wa Tanzania, ambapo kihistoria na rekodi nchi inaenda kuongozwa vibaya. Na spika wa bunge anawekwa spika ambaye yule mama ndo anajua anamudu na kucontrol kwa vyovyote vile anavyotaka, sheria itakuwa inapitishwa tu bila kupingwa. Umeona? Ambapo sasa hivi kwa kwenye mchujo wa majina kuna mama mmoja Mzanzibari au Zungu ndo anaweza kawa spika, ambapo watu wengi wanampendekeza Zungu, ila mama target yake ni yule mama Mzanzibari mwenzie. Hiyo achana nayo sasa. Waziri wa mambo ya ndani, na mnajua ukishateuliwa waziri wa mambo ya ndani inamaanisha huyo ndo anayekuwa anasimamia jeshi la polisi, jeshi la taifa, magereza, uhamiaji, hivyo vyote vipo chini yake yeye, ambapo hiyo wizara anapewa Makonda au Bashite, kwa jina halisi Bashite, ndo anapewa wizara ya mambo ya ndani. The meaning, sasa hivi watakuwa na ua hata maiti wanatupa barabarani tu, hiyo sio shida, kwa sababu atawekwa pale, kazi yake ni kuua tu. Na mama kiukweli anapoua yeye anafurahi pale anapoona damu zimemwagika, ndo anapata feelings fulani na furaha, unaona. Then hajaishia hapo. Wizara ya fedha ambayo ndo wizara nyeti ya kuchota mabilioni na mabilioni anapewa Ridhiwani Kikwete, ambapo yeye ndo atakuwa waziri wa fedha. Sasa hebu jiulize, Tulia Ackson waziri mkuu, Makonda waziri wa mambo ya ndani, Ridhiwani waziri wa fedha. Je, hiyo nchi unaona itakuwa salama kabisa? Je, hiyo nchi unaona itakuja kuwa na maendeleo? Je, hiyo nchi kuna siku mauaji yataisha? Je, hiyo nchi kuna siku ufisadi utakuja